Safari imeanza na mimi naitwa MC Blaze, jirani wa rais, na siku ya leo tuko hapa kwa mheshimiwa kwao nyumbani, na tunasema kwamba sisi kama vijana tuko nyuma ya mheshimiwa Reuben Kigame, na leo tuko hapa na waheshimiwa. Mheshimiwa wa kwanza niko na Nuru Okanga yuko hapa, na Nuru Okanga atasimama na chama ya mheshimiwa, na pia niko na MCA yuko hapo, lakini kwa saa hii Nuru Okanga tunasema safari imeanza.
Yeah. Safari imeanza, mimi nashukuru kwanza, na lazima Kasongo ashuke chini.
Na Zakayo lazima ashuke, ashuke. Anaitwa Nuru Okanga.
Asante sana. Hiyo ndio kutoka Jacaranda mpaka Reserve kwa Bunyore Vihiga.
Kutoka Jacaranda mpaka Reserve, Vihiga, Bunyore.
Niko saa hivi Vihiga.
Musinaka.
Jana mheshimiwa alinibukia ndege, nimekuja na ndege flight.
Flight. Na sio ndege kuku, ndege flight.
Ndege nimeland saa 6 airport ndani Kisumu.
Tumekuchukua airport Kisumu tukaleta mpaka hapa.
Walikuwa wanasema nisishuke Kisumu, nimeshuka Kisumu na airport.
Kwa hivyo tunaambia nini hii serikali?
Mimi kwanza nataka nishukuru viongozi na nishukuru kiongozi wangu Paul Kigame, Reuben Kigame.
Reuben Kigame.
Nataka nishukuru Reuben Kigame kwa kazi mzuri ambaye amejitolea, ameonyesha nia ya kusema ya kwamba in 2027 ako kwa ballot. Kuna wengine wanasema mpaka 2032, lakini Reuben amesema hapana, watu wangu wanaumia, mimi siwezi ngojea mpaka 2027.
Tunaokoa Kenya saa hii.
Tunaokoa Kenya 2027, sio 2032.
Saa hii.
Juu 2032 haitakuwa hata na kiraka ya kupiga, itakuwa imeoza na firaka zote zitakuwa zimekuliwa. So mimi nashukuru Reuben Kigame kwa kujitolea kwa nia moja ya kukomboa nchi. Namba 2, mimi wale viongozi ambao nimekaa na wao chini kwa table wote, siongei ati kwa sababu ya nini, huyu ni kiongozi. Zile vitu aliniambia na kweli nikapiga picha. Kiongozi nafaa ukae hivi. Kiongozi sio kutumia mtu atienda ufanye kitu fulani ndio nitakuona mahali fulani.
Yeye anatuleta kwa meza.
Yeye anatuleta kwa table na anasema mimi nikipata wewe utaenda na hii, na hata kama sijapata wewe utakuwa unaenda na hii. So mimi nataka nishukuru
Asante. Asante sana.
ndugu yangu, safari imeanza.
Hey, Orio.
Na wale kuriemba ta wasikusukume kwa IEBC uogope, kwa sababu katiba inaruhusu.
Ah, hawawezi. Ah, siwezi.
Watu wanasema wataanza, unajua porojo kwa ya mtandao tu, Reuben Kigame haoni, sijui ni kipofu, tuko na yeye.
Saa hii tuko na yeye, saa hii tuko na yeye.
Na mimi nauliza
Na tunaenda IEBC na wewe.
swali simple tu, simple question. Wale watu wamechaguliwa, wanaona macho, wamefanya nini katika hii nchi?
Wako na macho. Wameipora.
Akiona bibi yako, akiona shamba yako, akiona mtoto wako amesoma mzuri, akiona tu gari mzuri.
Anapita nayo. Anapita nayo. Anapita nayo. Anapita nayo.
Tunataka yule mtu mwenye hata haoni, lakini nchi iko sawa.
Ako na wisdom.
Wisdom.
Ako na hekima.
Suleiman aliulizwa na Mungu, ungependa nikufanyie nini? Suleiman akasema I need wisdom.
Hekima.
Kiongozi Reuben Kigame ako na wisdom.
Asante.
Anapoongea, akipiga muziki, akifanya mambo yake, ako na wisdom. Wale watu wameona ndio wameharibu hii nchi.
Asante.
Kura ambayo inakuja ndugu yangu ni kura ya watu wangapi?
Wawili.
Ni kura ya mwenye hajasoma na kipofu.
Watu wangapi?
Wawili. Wewe kama uko na digrii kuja uniunge mkono. Wale watu wa digrii ndio wameharibu nchi kabisa.
Wamekula, wamepora.
Wamekula, wamenyonya, wamenyonya. Wanasema wanaona.
Na wewe unasimama MCA?
Mimi nasimama MCA kule Kholera Ward na nashukuru ndugu yangu Reuben amesema sasa hii
Atasimama na wewe.
Mimi nakuingiza Justice and Freedom Party.
wewe ndio Mluya. Tunaingia ndani ya nyumba.
Haya.
Tunaingia ndani ya nyumba. Hatubembelezi mtu. Umesikia pastor kwa matanga amesema no bembeleza, no retreat, no surrender.
No return.
Kama ni kuenda tunasonga nao.
Ukiamua kwenda kuvamia wanajeshi, ingia na hiyo.
Unapita nao. Unapita nao.
Anguka nayo, mapanga le.
Kwa hivyo tunasema vijana sana sana our Gen Z. This regime imeua vijana wetu, imeabduct vijana wetu, na saa hizi ndio tumeanza kutengeneza team. Na hii ndio team ya majenzi wote Kenya mzima. Mimi kama jirani wa rais pale Sugoi nimeshikana na ndugu yangu Okanga yuko hapa, na tuko na rais yuko hapa, na tuko na MCA Okonda mwenyewe yuko hapa.
Okonda. Bunyore boda.
Yaani
Wacha aseme kitu.
tunasema charity begins at home. Kwa hivyo wacha tuanze na MCA
Sasa mimi chenye naweza kusema ni kwamba nimeshukuru kuona Mheshimiwa Okanga tuko naye hapa.
Okanga.
Asante.
Chukua my 7.
Asante.
Unajua nimekuona Jacaranda na nikatamani siasa yako.
Asante.
Ndugu zangu wa Kenya, wazalendo, tuko katika hali tata. Nchi imeraruka, imevamiwa na viwavi, hatuna mavuno, vijana hawana ajira, hawana matumaini. Ulevi, drugs zimeharibu vijana. Si kwamba hawajasoma, vijana wetu wamesoma, vijana wetu wako na masomo ya kuweza kufanya kazi, lakini badala ya serikali yetu kutengeneza nafasi za ajira katika nchi yetu, wanabeba vijana wetu kupeleka nje kwa nchi ambayo serikali yake imetengeneza nafasi za ajira kwa ajili ya watu wake.
Na wengi wanajiua, by the way.
Sasa vijana wanafika kule, conmen wamechukua sasa sehemu ya serikali. Watu wanachukuliwa pesa yao, wanaambiwa wanapelekwa ng'ambo, unapata wameenda kunyongwa kule. Mpaka imefanya wasichana wetu sasa wanaanza kupeleka madawa za mihadarati kwa nchi zingine kutafuta vile wataishi. Watu wetu wamesoma. We have lost direction, we have lost focus, yenye imefanya sasa vijana wetu wamepoteza matumaini. Lakini hapa kando yangu kuna tumaini. Kama tunaweza kubali tutumie akili zetu to avoid kitu inaitwa handout economy. Handout economy ndio imeharibu, especially watu wa Ungu wa Bunyore. Handout economy imeharibu uchumi wetu. Sababu mwanasiasa anaenda kuiba pesa, anakuja nazo anagawia watu, mnampigia kura mkimpigia vigelegele kwa sababu amepeana pesa. Alafu anaenda miaka 5 kupora. Hakuna nafasi za ajira. We need to start capitalizing on the little resources we have. Let us build cottage industrialization. Wakikuyu wametengeneza uchumi kupitia kwa cottage industrialization. Unapata pale Kariobangi kuna watu wako na vibanda, mtu anachukua tu kibanda kadogo kama haka. Ameweka pale mashine ya kutengeneza peanut butter. Ametengeneza pale sabuni, anavuna, anatengeneza pale vitu kama candles, anatengeneza pale tissue paper. Inaajiri vijana wale wa bodaboda ambao wamejaa kwa barabara kubeba abiria. Abiria hata ni wachache.
Chama ni gani?
Freedom and Justice Party.
Justice and Freedom Party.
Justice and Freedom Party.
JFP.
JFP.
Justice and Freedom Na slogan yetu ni
and Freedom Party. Luanda South
Haki
haki na ukweli.
na ukweli. So Luanda South. Luanda South.
Jembe ndio huyo hapa.
Nakuja.
Chuma ndio huyo hapa.
Nakuja.
Orera Ward.
Lazima tubadilishe.
Chuma ndio huyo hapa.
Lazima tubadilishe.
Orera Ward, chuma ndio huyo hapa.
Wacha huyo aambie na Kiluya.
Esie baye mtata khuvidenge acho.